Leo ni kolabo ya Seneida kutoka Jamhuri ya Watu wa Manzese na Shineida wa EATV. Ni kolabo fulani vitamu sana, Seneida versus Shineida. Wenyewe utajua kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Mkubwa.
Mambo poa poa.
Niaje? Shwari.
Shwari.
Nimefurahi kuonana na wewe leo. Nimefurahi kufanya interview yangu ya kwanza leo na Rais wa Manzese. Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Nataka nipe tathmini yako japo kwa dakika moja kuhusiana na muziki tangu umeanza na hapo sasa hivi ulipofikia.
Tathmini ni kwamba kila kitu kiko vile vile ambavyo mimi binafsi hapa najizungumzia mimi ambavyo nilitaka kiende. Nilitaka nikae kwenye game kwa kipindi kirefu. Nilitaka kila mwaka niwe natoa ngoma, nilitaka niwe na watu ambao nitakuwa na wapush, nilitaka nione mziki wa Bongo Flava unanisaidia kukidhi mahitaji yangu yote ambayo kama kijana nilikuwa nataka kuja kuyahitaji. Kwa hivyo vitu vyote vimekuwa sawa. Yeah.
Sawa, hii Shens Type hii hashtag yake niliona tangu mwaka jana, si mwezi wa 10 wa 9. Shens Type, hashtag Shens Type, ukiposti kitu Shens Type. Ila kama imechelewa kutoka, imekuja kutoka mwezi huu wa 6. Kwa nini?
Ni mipango, ni mipango. Sisi au mimi niko na watu wengi sana ambao wananitegemea kuendesha mziki wao. Kwa hiyo hapo nitapokuwa na project yangu, basi ujue pia niko na project zao. Kwa hiyo wakati mimi naendelea na labda kuposti vitu vyovyote ambavyo vinahusu mimi, so ni lazima nitaweka ile hashtag kuonyesha kwamba kuna hiki na hiki kinakuja kutoka kwangu mimi. Lakini hapo hapo naendelea kufanya kazi za watoto wangu wengine. Hapa namzungumzia Dogo Janja, namzungumzia Maarifa Nkitila.
Sawa, na ulirekodi muda mrefu au ulirekodi tangu kipindi kile ukaiacha tu?
Wimbo nimeurekodi muda sana, nimeurekodi muda sana. Mimi pale MJ naweza nikarekodi wimbo ukakaa hata miaka 5 6, then nikaamua siku niutoe. Labda video ndo kidogo tulifanya hivi karibuni kipindi cha mwanzo mwanzo Februari, lakini wimbo wenyewe audio niliufanya muda sana.
Na kwa sababu ukaja kwenye game kwa muda mrefu, nahisi muziki wa sasa hivi unahitaji labda urekodi kwa muda mrefu afu uachie, unahitaji labda ukirekodi leo kesho kesho kutwa na uachie.
Mimi ninavyoona ni kwamba unatakiwa urekodi then uwe unausikiliza kila siku. Ninachofanya mimi nausikiliza kila siku kipindi kirefu ili nijue hiki nilichokifanya humu kiko sawa, kiko sahihi. Kwa sababu unaporekodi tu leo, kesho na uachie ile mizuka ya studio pale, wana goma kali goma kali, kesho nautoa, kumbe umetoa boko. Kwa hiyo kicho ndo kitu ambacho upande wangu mimi huwa sikifagilii kabisa. Napenda nikae muda mrefu ili kwanza niwasome wenzangu wanafanya nini, wanatoa ngoma gani sasa hivi kwenye biashara ya mziki kuna mziki gani, ili mradi tu mimi nikija nije niwe tofauti na mziki wangu usikilize. Na ndio maana mimi miaka yote 20 kwenye game nikitoa wimbo bado nasikilizwa, bado watu wana request, bado watu wanapenda hivyo.
Sawa, nimependa lifestyle yako ya nywele. Kikorona corona umesuka.
Nywele zilikuwa ziko timtim, afu sasa unajua tulikuwa tunahofia sana kwenda kunyoa, kuweka vizuri nini. So nilichokifanya nikamwomba mtoto wangu akanitengeneza kama ambavyo kanitengeneza mabutu.
Kwa hiyo ametengeneza chongedia.
Hizi ametengeneza mwanangu mkubwa anaitwa Saida.
Oh.
Yeah.
Sawa, kwenye salama nao umesema nywele zako ni kitu ambacho kimetumia pesa nyingi sana, zina gharama, kwenye vitu vya gharama nywele nazo zipo. Ulishai kujutia kwenye kufugaji wako wa nywele, labda ushai kujutia?
Sijai kujutia kwa sababu kwenda saluni nafikiri ni buku 3 buku 5. Ningeweza kwenda kunyoa kama najutia. Lakini kwa sababu nazipenda nywele, na hizi ni nywele ambazo zipo sisi kwenye familia yetu, mimi kuanzia mama yangu, baba yangu, mpaka wale watoto wangu naona kina Chonge, yani tumejaliwa nywele. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu huwa nafarijika nacho, nakipenda. Siwezi kusema kwamba ni kitu kibaya. Kwa hiyo siwezi kujutia. Kwa hiyo nazipenda nywele zangu, that's why nilivyosema kule kwa Salama kwamba napenda nywele zangu, na ndo nywele ndo kitu ambacho kipo kwenye mwili wangu kinatumia gharama nyingi sana ukiacha tumbo. Basi yani nywele ndo cha kwanza, kwa sababu nywele zinatumika gharama nyingi sana.
Sawa, Madee, tunaona wasanii wenye ushawishi kama wewe na ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu watabadilisha fani kidogo. Anakuwa da, ngoja niingie upande wa pili. Madee hajawaza kwenda upande wa pili, hasa kwenye upande wa siasa, ongeza hata watu wake wa Tanga au wa Manzese na hivyo.
Napenda sana kuiangalia siasa, napenda kuisoma siasa, ila siwezi kuifanya siasa. Kwa nini siwezi kuifanya siasa? Siasa ina maneno maneno mengi ambayo unatakiwa uwe mjanja, uwawini watu, then kama kuna kitu unakitaka au unagombea upewe. Sasa mimi maneno maneno ya kuwa watu,
Ushawishi si unao?
kuwahadaa watu Ni kitu ambacho nitakuwa nacheka pale jukwani kwa sababu ndo hivi wana wametulia kabisa wananisikiliza nini, mimi nawajaza nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho sawa, ni maisha, siasa ni maisha, lakini mimi binafsi sijawahi kufikiria, sijawahi kuwaza, japo natumiwa sana message au maombi na marafiki wengi sana, viongozi wa vyama tofauti tofauti, bwana vipi tukupe nafasi urindime hapo Ubungo, au tukupe nafasi diwani, udiwani sijui Manzese hiyo nini. Lakini mimi naambia mimi naridhika na huu urais ambao niko nao. Lakini napata sana hizo message kwa marafiki ambao ni viongozi kwamba wanatamani wanione siku moja kwenye siasa.
Madee kwenye mipango ya ndoa vipi? Anatusubiri tena au muda hujataradadi?
Hili swali nalijibu kila siku. Mimi nafikiri swala la ndoa ni swala sensitive sana, sio swala la kuamua tu pupa kesho unamchukua mtoto wako unamweka ndani, au sio swala kwa sababu fulani kaoa na mimi nioe. Hapana, swala la ndoa linahitaji utulivu wa hali ya juu, sio kama unaenda kununua gari. Swala la ndoa unatakiwa uamue kwamba mimi na sasa mimi nimejiwekea nitakapokuja kuoa sitokuja kuacha, ndo nimemaliza. So ndoa za vijana wa aina kama mimi zinakuwa zina changamoto nyingi, kwa sababu unakuta bado hawajamaliza au hatujamaliza mitikasi yetu. So mwisho wa siku unakuwa unamuonea yule mtoto wa watu. Umemuoa leo, kesho kutwa unamrudisha nyumbani kwao, umemtia nuksi, umetukanisha familia yake, na wewe pia mwenyewe pia unakuwa umeshajitukanisha kwa sababu tayari umeshafanya kitu ambacho itabidi ukifanye tena kwa mara pili. Mimi nataka nije kuoa mara moja tu.
Na dini lakini inaruhusu, na nyinyi watu wa Tanga mna umwinyi umwinyi. Hujafikiria hata watatu na wanne?
Sasa hii ni kulingana na uwezo. Hata kwenye kitabu imeandikwa hivyo, ni kulingana na uwezo wako. Kama unaweza kuoa hao watatu inawezekana, kwa sababu ni kitu ambacho hakijakatazwa. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa na huo uwezo ningeweza kulifanya, lakini tayari kwenye ubongo wangu sijawahi kuwaza kwamba siku moja mimi nitakuja kuoa wanawake wawili au watatu, kwa sababu uwezo huo siko nao, ila wenye uwezo ni ruksa jamani, mnaruhusiwa kuoa watatu.
Sawa. Kinachomgusa mtoto wako Dogo Janja na wewe lazima kitakugusa. Na ulikuwepo kwenye mahusiano ya Dogo Janja anamvalisha pete mchumba wake Queen Lina Toto. Sasa hivi kuna baadhi ya stories zinatembea mitandaoni kwamba hawapo sawa au wameachana. Madee kuhusiana na hilo vipi? Ana uhakika kwenye swala hilo au anashuhudia nini kwenye swala hilo au kipi kinacho kinaendelea kati yao?
Sasa hizo si ni story, ni story tu ambazo wewe kwa sababu uko mbali umezisikia, itabidi tu uzisikie tu hivyo hivyo, lakini ukweli ni kwamba mimi taarifa za wao sijui, taarifa za wao kukaa mbali sijawahi kuzipata na wala sijawahi kufikishiwa. Kwa hiyo ni kwamba wako tu kama kawaida, hawana shida yoyote. Na ni kweli hawana shida yoyote, hawana tatizo, ni story za humo kwenye mitandao.
Naona watu hawaoni tena kwenye picha pamoja, hawaoni wameenda sijui vacation wapi, hazionekani tena, au ziwa kipindi cha muda mfupi kile.
No, sasa hayo si mambo yao wenyewe, lakini mimi nakuhakikishia kwamba sina hizo taarifa na wala hakuna hicho kitu ambacho wewe unakisema. Kingekuwepo mimi ningehakikishia tu hapa watu wa East Africa kwamba bwana kuna hili na hili na hili, lakini hakuna hicho kitu. Ukweli ni kwamba wale bado wapenzi wanapendana. Kama kungekuwa kuna lolote mimi ningepewa taarifa.
Ulimpa tahadhari gani wakati anaingia kwenye mahusiano mapya? Kile kilichomtokea kwa nyuma kwa Irene Uwoya pia ulikuwepo. Ulimpa tahadhari gani wakati anaingia kwenye mahusiano yake mapya?
Nafikiri huko siwezi sana kuingia kwa sababu hii ni nafasi ambayo natakiwa kumwacha huru. Natakiwa nimwache awe anafanya vitu ambavyo yeye anapenda kuvifanya. Mimi nitampa tahadhari nikiona anapigana na mwanamuziki mwenzie au analumbana na mwanamuziki mwenzie, yaani masuala mazima yanayohusiana na masuala ya music. Lakini masuala yake ya mahusiano nitakuwa na limit sana, nitakuwa namuonea. So anachokiamua yeye, mimi nakuwa na support, nakuwa niko nyuma yake as baba yake. Sitoweza kumkataza, mradi tu nijue kinaelekea sehemu nzuri, kwa sababu hivyo vitu vyote unavyosema kwamba ulimpa tahadhari gani, labda kuna kitu kitatokea. Hakuna mtu ambaye anaweza kutabiri kwamba wewe ukitoka hapa utagongwa na gari nje, au huyu akitoka hapa huyu na huyu wataachana. Ni vitu ambavyo tunavifanya, hatuijui kesho, lakini tahadhari kama wanavyosema zipo, na nafikiri hizo inabidi azizingatie yeye mwenyewe, ajifunze kwa nini nilikosea, nikaachana na yule. Kwa hiyo huku sasa hivi inabidi niishi hivi niishi hivi ili nisiachane tena na huyu, maanake akiachana tena na huyu, kama kule watu walikuwa wanamuonea huruma, basi itaonekana kumbe yeye ndo alikuwa na tatizo, ndo maana aliachana na yule kule.
Nilikutana na Gaza akaniambia sasa hivi hayupo tena Manzese Music Baby. Nikasema hapana, ili sita kuongea na wewe, nitaka nimtafute mwenyewe baba yenu alizungumze kama ni kweli au wewe umezingua au kuna issue gani ambayo ilitokea kwa Gaza.
Nafikiri hizi ni taarifa unanipa wewe, ni mpya kwangu. Mimi sijapata hizo taarifa. Nachojua mimi Gaza bado tuko naye. Sijui chochote kuhusu yeye ku break up kutoka kwenye crew yetu.
Na mipango ya kazi vipi?
Nafikiri unajua kazi zetu zinavyoenda, sisi ni kwa mstari.
Huu mwaka tumeanza na Dogo Janja na Maarifa, then mimi, kwa hiyo na wengine wanafuata.
Cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako na wapenzi wa kazi zako, Madee, rais wa Manzese.
Bwana, mimi nashukuru kwa support ambayo naendelea kupewa since day one, miaka 20 sasa. Toka tumeanza na kazi yake Mola, tumemaliza na Shen's Type. Nafikiri bado tutakuwa tunaendelea kwa sababu nyinyi mnapenda mimi niendelee kuwepo. Na enjoy kwa support ninayopewa hapa East Africa, na enjoy kuona napata nguvu ile ile ambayo nilikuwa nimeanza nayo. So enjoy mziki wa Manzese. Hiki ndo kitu kikubwa. Hakuna mziki mzuri ambao unatoka sehemu nyingine, ni hapa hapa Manzese. So enjoy. Definition ya hustler ni mimi hapa. Ya Yanga na KMC. Mi nafikiri Yanga tumefocus sana kwenye ligi. Tumefocus kwenye ligi. Kama ujuavyo, wachezaji walikuwa wako wamekaa kwa kipindi kirefu sana ndani. Kuna wengine tunaambiwa kabisa wameongezeka kilo. Yani ile bado hawajaweza kuwa sawa. Kwa hiyo chochote kingeweza kutokea, sio zile tatu tu, hata hao KMC wanawezekana wao wakafungwa hata 9 kwa sababu tu hawajakaa kwa muda mrefu. Kwa sababu mchezo wa mpira bwana, watu ukiwatenganisha kwa muda wa wiki mbili tu, hawajacheza pamoja, hawajakaa pamoja, hilo ni tatizo. So kwa jana, mimi game jana siwezi kuilaumu Yanga wala siwezi kuwasifia KMC kwa sababu zile ni game za kirafiki, friendly. Hawezi mtu akaja akakurukia kwenye miguu kuchukua mpira kinguvu kwa sababu ana game ambazo ni muhimu sana ambazo zipo. Nafikiri hili swali ukija ukiniuliza kwenye game ya ligi itakayoanza, mimi nitalijibu vizuri kama Yanga atafungwa. Kwa sababu mechi bado zinaendelea, mpira una maajabu yake. Siwezi kusema kwamba sijui bingwa Azam au bingwa Simba, lolote linaweza kutokea kwa sababu kwenye mpira bwana kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo inawezekana hao wengine wakapoteza, Yanga akawa bingwa. Inawezekana hao wengine wakapoteza, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo lolote linatokea. All in all, Simba amefanya vizuri, akichukua ubingwa nafikiri anastahili kutokana na kile ambacho amekionyesha toka ligi inaanza. Lakini ikija timu nyingine kipiku Simba, nayo pia itabidi tuipongeze kama ambavyo tunaipongeza Simba.